So tukianzia hapa, introduction, watu wajue nani yuko studio right now.
Jina langu ni Katrima.
Katrima. Katrima, umesikia wapi?
Yes.
What do you do?
Nakaa Kimara.
Uh-huh.
Nasoma chuo TIIE. Nachukua bachelor degree in human resource management and na mimi ni musician, naimba, nafanya dance, nafundisha, nafanya makeup pia.
Oh yeah? Safi sana. Wewe unafanya vitu vingi sana.
Of course, yes.
Ni kwa nini unafanya vitu vingi?
Nafanya vitu vingi kwa sababu I want money.
Alright, great, great, great.
Yeah.
Nice one, nice one hapa.
Hapa majina naitwa Minja au Brian Minja. Yeah, actually sasa hivi nipo second year FM.
Ongeza sauti kidogo afu mic weke.
Nachukua
Yeah.
yeah, I'm taking second year FM, Bachelor of Science in Economics and Finance. Yeah, shughuli zangu sio nyingi, nafanyaga nauzaga hizi AirPods mtaani. Like in chuo wanajua kwa jina la Minja AirPods.
Umetisha sana. Minja Airport. Oh, ukitaka bwana mcheke Minja yani real quick chap chap.
Yeah.
Nice one hapo.
Yeah, kwangu mimi kwa majina naitwa Abu Mustafa Kisatu. Yeah, I'm a student at TIA University. Nachukua kozi ya Human Resource Management bachelor degree. Yeah, ni hivyo.
Nice one. Karibuni sana. Bwana, topic ya leo ambayo tunadiscuss humu ndani ni kuhusiana na swala zima ukiwa home, yani au ukiwa kwenye ghetto lako au ukiwa maskani, wherever you go to bed, mgeni akakwambia nakuja kukucheki, ni kitu gani cha kwanza unakificha au unakirekebisha au unajaribu kukiweka sawa? What's the first thing you run for? Tuanzie kwako, umesmile, inaonekana kuna kitu wewe unakiwekaga kila siku unakirekebishaga eh.
Imemgusa.
Hapana, sio kwamba imenigusa, yani nimevuta picha fulani hivi. Kwanza kwa mfano mimi ndo mgeni anakwambia, ananiambia nakuja. Kwanza ina depend na mgeni gani.
Of course, hilo nalo muhimu.
Yeah.
Sasa anakuja shoga yako tu kuona hata anatandika kitanda cha nini
Okay, tuseme baby.
Kama sina baby.
sasa?
Tuseme baby sasa.
Baby akiwa anakuja lazima atandike kitanda au unakimbiliaga nini?
Eh.
Kitu cha kwanza unajua kwenye yale mageto single yale. Mara nyingi kwa sisi wadada unakuta kuna vikabati vimening'inia pale. Kwa hiyo simu ya kwanza nakuja. We unatoa unahamisha.
Unaficha vile.
Huko.
Baadaye unakuja kujiuliza hivi ipi chafu ipi safi, nilisahau. Maana nilizificha zote kwa wakati mmoja.
Eh.
Na usafi hapo hapo.
Shughuli. Nice one, I like that. Bro, hapa ni kitu gani cha kwanza you would run for na kuweza kukiweka sawa pale mgeni anapokuambia anakuja, tuseme baby ndio anakuambia I'm coming over to see you.
Kusema ukweli, yani baby akiniambia anakuja, yani una usafi mmoja wa maana unafanyika humo ndani. Like mtoto wa kiume lazima ni kwamba baby anakuja. Like you have to put everything clear, like this nigga is the real gentleman. So yani vile vitu ambao watu washikaji washazoea, unaviweka pembeni, unaweka mazingira fulani, yani kwamba yani baby, yani baby baby.
Kwa hiyo nini cha kwanza unachokiweka sawa? What would you run for?
Actually sio kitu, it's like everything nakiweka sawa.
Oh.
Maana she's my reputation.
Sababu kwako viko shagarabaga na vitu vingi sana.
No, sio vitu vingi.
Hapo mzee.
Bwana, kwangu mimi kitu cha kwanza kama alivyosema sister pale, inategemea na aina ya mgeni.
Ndo mpenzi, tumeamua wote ni mpenzi, tumeamua wote ni girlfriend, boyfriend.
Eh, tumeamua ni
Okay, kwangu mimi kitu cha kwanza dressing table yangu.
Dressing table yako.
Yeah.
Nice one. I like that bro. Maana unaonekana ukitokaga umepuliza hii umeacha hapo mpaka hapa. Kona yaweka yani
Of course, yeah.
au kuna vitu pia unategesha kiona vikuti. Unaweza kuwa unategesha ajiongeze ajue
eh. Najua unachokimaanisha.
Sure.
idea kwamba leo kufa mtu hapa. Bro.
Mi most of the time bana, mimi huwaga sichenjigi kitu. Niwe tu mkweli.
Unaachaga hivyo hivyo. Ila una uhalisia wako kwamba wewe ni mchafu.
No, kwa sababu most of the time nakuwaga nimevipanga vizuri, kikikaa vibaya tu nitakipanga. So kama unakuja
Kaka, hata kama no, hata kama ni msafi vipi, kuna kale kaka trigger tu kata kuingia.
sasa mimi nakiacha vile vile, ukikute vile vile. Si tumekubaliana ni girlfriend. Ukikute vile vile kimekaa tofauti, wewe uje ukirekebishe.
Kwamba wewe uko natural, au sio?
Ah, mimi niko real.
Muongo anatupanga huyu, anatupanga.
Umenielewa? Yaani vile vile kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa nakufikia.
Anatupanga.
Kwamba unakuja wewe basi ndo nakiweka vizuri.
Hapana.
Lakini ukiwa haupo basi nakiacha vile vile basi.
Mimi nakupinga.
So wewe ni jipya.
Ndo new baby yani ile.
Haya bwana.
Penzi jipya au sio?
Safi sana. Wewe utakuwa mmezoeana. Anyway, mi kitu cha kwanza huwa ambacho nakimbilia, hata kama asubuhi nimekiweka sawa, hata kama dada wa kazi ameweka sawa, cha kwanza nakimbiliaga kitanda kuangalia kama kiko sawa.
Sijui kwa sababu malengo yangu yote yanakuwaga naishiaga pale. So huwa naendaga naangalia kimetandikwa kweli, unatoa ile duveti.
Ile pia inaendana na malengo.
Ah, okay, sawa. Pap. Umeona? Alafu unaenda unasogeza mafuta. Kuna mafuta fulani muhimu ndio unaweka mbele. Sijui unanielewa?
Sign.
Mimi nawaambia ukweli, nyewe si mmeamua kuna mafuta fulani unasogeza mbele. Umeona? Sabini siwe distance kuyafikia.
Hello.
Eh?
Yaani hata mwenyewe akiona anaona kama
Alafu naingia jikoni kule, kuna baadhi ya vitu navificha, naficha masoda, majuisi, yani hamna kunywa juisi wala soda ukija hapa.
unaweka vile.
Navificha, naweka sasa vile ambavyo bwana hapa kilichobaki ni hiki na hiki na hiki. Chagua utakachokunywa, hivyo vingine havipo.
Hakuna alternative zaidi ya hiyo.
Sijui basi niagizie huko yani mpaka walete soda, sijui soda gani.
Ni mbali.
Yani hivi ndio vilivyopo. Alafu na ile sebleni sasa hapa. Naweka Netflix standby. Ni movie moja nimeshaiandaa pale. Akija hamna kuchagua, mambo ya kuchagua sijui tuangalie Titanic nini.
Kuna hii.
Time for choices. Yeah.
Mtu anakufa, no choices. Kuna movie unaiweka pale ya kutisha. Kutisha mzee. Ambia sasa sikiliza, hii inatisha, tuenzetu chumbani. Tukaangalie movie nyingine. Anyway,